Hatua yenu ya kushindwa kufanya maamuzi inasababisha mauaji ya watu wetu zaidi. Kila tunapochelewa ni mauaji ya watu wa Ukraine. Fikirieni haraka. Ombi hili ambalo mshauri wa rais wa Ukraine alielezea mataifa ya magharibi siku ya Jumamosi halitaondoka katika ndimi za raia wa Ukraine na wanasiasa wengi wa magharibi. Mtalazimika kuwasaidia raia wa Ukraine na silaha zinazohitajika na mtaelewa. Hakuna mbadala wa kusitisha vita hivi isipokuwa kuwashinda wa Russia. Mikhail Podolyak alichapisha ujumbe wa Twitter. Tunazungumzia kuhusu usambazaji wa vifaru vya Leopard 2 kwa jeshi la Ukraine, ambavyo vinahudumu katika mataifa mengi ya magharibi. Lengo la kuvipeleka katika uwanja wa vita mara moja ili jeshi la Ukraine litekeleze mashambulizi kwa haraka ni jambo ambalo limekuwa likizungumzwa na Rais Zelensky mwenyewe na majirani wengine wa Russia. Utayari wa kupeleka vifaru vya Leopard 2 nchini Ukraine pia ulielezewa na Poland na Finland. Na wizara ya masuala ya kigeni ya Uholanzi ilisema taifa lake liko tayari kugharamikia usafirishaji wa silaha hizo. Waziri wa mambo ya nje wa Finland Pekka Haavisto aliviambia vyombo vya habari kwamba nchi yake ina Leopards 100 kadhaa na iko tayari kuwa sehemu ya kile alichokiita mfumo wa ekolojia wa usafirishaji wa vifaru hivyo kwenda Ukraine. Siku zote tumekuwa na lengo kama hilo. Ukraine inapaswa pia kupokea vifaru, alisema. Wakati huo huo tunajua kwamba kuunda mfumo wa ekolojia kwa kufanya kazi kwa mifano vifaru kama Leopards inaweza kuchukua miezi na hata mwaka hadi kila kitu kitakapopatanishwa, wafanyakazi watafunzwa na kadhalika. Kwa hivyo leo ni muhimu sana kuipatia Ukraine silaha zingine ambazo zinaweza kutumika mara moja, alisema waziri huyo. Inaonekana kauli hizo zilitolewa kwa pamoja na mawaziri wa mambo ya nje wa Estonia, Latvia na Lithuania. Ujerumani kama nchi inayoongoza barani Ulaya kwa nguvu zake ina jukumu maalum. Mawaziri wa mambo ya nje wa nchi hizo tatu walisema katika taarifa yao ya pamoja.